Waonywe mara nyingi akishupaza shingo yake hatavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Naye Askofu Gwajima alisema kushinda uchaguzi siyo shida, shida ni kutawala. Naye Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile wa Mbeya alisema CCM ihurumieni nchi baada ya uchaguzi. Harufani Polepole alikazi tusiingie kwenye uchaguzi bila taifa kukaa chini kukubaliana kuwapata ndugu zetu waliotekwa kabla ya uchaguzi. Ah, hey, yeah. Yom kifa Watanganyika nao wanasema kifo ni kifo tu, msitulete taharuki mitandaoni. Kifo ni kifo tu, msitulete taharuki mitandaoni. Kifo ni kifo tu. Sauti za watu zilinyamaza kwa hofu, lakini ukweli haukufa. Sasa leo umeanza kuonekana. Kulikuwa na sauti zilizopaza na kulia juu ya ndugu zetu waliotekwa na kuuawa. Mlijibu kifo ni kifo tu, ni msilete taharuki mtandaoni. Waliouawa kwenye maandamano mlijibu ni watu waliotoka nje ya nchi na vibaka. Mlijali rasilimali kuliko uhai wa ndugu zetu ambao hamkujibu idadi yake, mliowaua kwa majibu ya bunduki. Hofu ikatawala, nchi ikanyamazishwa. Usiku kawa mrefu kwa waliokupinga, shetani wa Tanganyika. Leo kifa Watanganyika nao wanasema kifo ni kifo tu, msitulete taharuki mitandaoni. Kifo ni kifo tu, msitulete taharuki mitandaoni. Kifo ni kifo tu. Awamu yako ulitumikia, katiba ikasema inatosha, lakini tamaa ya nguvu haukukubali kuondoka. Wananchi wakasimama wakadai mabadiliko, lakini wakajibiwa kwa sauti ya bunduki. Utatawala nani kama watu hakutaki? Utatawala nani kama sauti zimezimwa? Unaweza kushinda kwa nguvu, lakini mioyo imekataa. Utatawala nani kama taifa limejaa majeraha? Utatawala nani kama upendo umegeuka hofu? Viongozi wa dini wakasema kwa upole, ndio unaweza kubaki, lakini utaongoza nani kweli? Katikati ya kilio cha kupotelewa na wapendwa wetu, mlisema tulinde amani ya nchi bila kutujibu ndugu zetu waliotekwa wako wapi? Mdude Nyagali, Deus Soka, Shedraka Chaula na Injili Geuzayo Roho, mtoto wa Ubarikiwa kuuliwa kwa sumu. Harufani Polepole, mpaka leo bado kuna utata. Majonzi yetu mkayaita amani ya nchi. Uongozi sio kiti, ni mioyo ya watu. Ukikosa mioyo, hata ukiwa juu unakuwa peke yako. Leo kifa Watanganyika nao wanasema kifo ni kifo tu, msitulete taharuki mitandaoni. Kifo ni kifo tu, msitulete taharuki mitandaoni. Kifo ni kifo tu.
Na historia huandika yote, waliosimama pamoja na waliotuonea. Kila wakifa kwetu ni sherehe, kila mtu anatesa kwa zamu yake. Mlichokipanda ni zamu sasa kukivuna. Mliua kwa upanga, nanyi mnataka kukwepa upanga. Maridhiano yenu mlikataa kumuwajibisha.